Leo nitaenda moja kwa moja kwenye yale ambayo nimeonyeshwa. Maana pia nimeandika kidogo maandiko hapa ili tuweke msingi, maana sisi Wakristo huwa kwenye kila maono ambayo tunayaona huwa tunayathibitisha kwa nini? Kwa njia ya maandiko. Na maono yakija yakiingia kwenye maandiko huwa yanakuwa na usahihi na huwa inapata njia yake vizuri. Na naomba kabisa kila mmoja mnisikilize hapa vizuri kwenye video, audio, YouTube na hapa Arusha. Kila mtu unisikilize vizuri. Nitaongea kwa mafumbo kidogo, kuna maeneo nitafumbia, lakini najua wana wa Mungu au anasema kondoo anajua sauti ya mchungaji. Nafikiri wana wa Mungu mtaelewa, na pia wengine pia hapa mtanielewa. Alafu mwishoni nitatoa ushauri, alafu tutaingia kwenye maombi. Sasa naomba mnisikilize. Usiku hamkia leo. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka ni 2025. Usiku hamkia leo nikawa nimeonyeshwa niko barabarani, niko na wanafunzi, na hawa wanafunzi walikuwa wakiua nyoka. Nyoka wenyewe hawakuwa wakubwa, ila ni vidogo vidogo, walikuwa wakiwaua, na walikuwa wanaua kwa kutumia vitofali au matofali kabisa haya ya kujengea jengo haya. Lakini kuna ambao wamekufa, wengine wamebanwa na matofali ila wako hai, wengine wakawa wanaua vichwa. Kwa hiyo wakati napita hivi na hao wanafunzi kana kwamba niko nao, yani tuko pamoja. Kwa wakati napita hivi kuna nyoka mmoja ambaye kidogo yeye ni mkubwa mkubwa. Ghafla nikaona kana kwamba nimevutwa pale kwake, alafu ghafla nikaona mkono wa kulia wangu umepelekwa pale hivi kwa yule nyoka. Alafu yule nyoka akawa kana kwamba ameusokota, alafu akanigonga hapa. Nasema hapa maana yake nini hapa, lakini hakunitoa damu, ila akawa amenigonga hapa. Nikawafuata watu fulani ambao kwenye maono ninawafahamu, na si vema hapa nikawasema, nawafahamu hawa watu. Nikawaambia, jamani, barabara niliyopita hiyo barabara ina nyoka na wanafunzi wanaua nyoka, na mimi pia ni mmoja katika wanaua wale nyoka, ila kuna nyoka mmoja amefanyaje? Amenigonga. Sasa haraka sana mniwaishe hospitali kabla sumu haijafanyaje, haijapanda. Naona vizuri eh? Nikamwambia basi kwa sababu kawaida ya sumu huwa zinapanda, basi mnifunge mkono, alafu sasa tutembee taratibu ili damu isikimbie, sumu ikapanda. Kwani wanaelewa? Nikamwambia nyinyi, nitakufa hapa, nitakufa hapa, alafu itakula kwenu, nipelekeni haraka. Basi wakanichukua wale watu na kabisa kimaono na wafahamu, na hata pia asubuhi nimechukua hatua. Basi wakanichukua, alafu nikatoa pesa mfukoni, nikamwambia hivi, nina pesa hapa na pesa hapa kwa ajili ya matibabu. Nikaona wamevamia zile fedha, yaani, nikamwambia nini, niangalieni mimi kwanza. Zile hela nikazipunguza, ikawa kama shilingi 50,000 hivi, alafu nikawapa, tukawa tunakwenda, nikashtukia hapo. Haleluya. Sasa naomba nitafsiri, huu ni ujumbe ambao Mungu amenipa. Amenipa kwa ajili ya sisi wote hapa Tanzania, tujue jinsi ya kufanya, watu wa Mungu tulioko Tanzania na hapa Arusha. Nisikie tu vizuri hapa kwenye tafsiri. Tafsiri ya kwanza, ukiona wanafunzi Biblia, wanafunzi nani? Anasema kuna wanafunzi wa Yesu, disciples, ndio? Kwa wanafunzi ni watu wanaomwabudu nani? Mungu kupitia Yesu Kristo, au ni wafuasi wa nani? Wa Yesu, au lugha rahisi wa Kristo. Naelewa vizuri eh? Tafsiri ya tofali, hebu tusome tafsiri ya tofali, Wakorinto wa kwanza 3:9. Okay, acha tu kwa sababu ya muda. 3:9 anasema hivi, nyinyi ni shamba, ninyi ni shamba la Bwana, Ninayo hapa. Ngoja nifungue ili tuweke vizuri, ili iwe pia ikae pia rekodi. Wakorintho wa kwanza sura ya tatu mstari wa 9 anasema hivi, anasema maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu na jengo la Mungu. Anasema sisi ni wafanyakazi pamoja nani? Lakini sisi ni shamba na nini na jengo. Shamba ndio ambayo nini? Ni jamii, ni jamii. Anasema mavuno ni mengi, lakini wafanyakazi ni wachache. Mavuno si watu, shamba. Jengo ni kanisa, maana yake ni watu walio watumishi wa Mungu, ndio yale matofali yale. Kwa hiyo ni watu wa Mungu, wa Kristo na watumishi wao, sawa sawa, eh? Alafu tafsiri ya nyoka kwenye Ufunuo wa Yohana 12:4 nafahamu nyoka ni nani? Nyoka ni Ibilisi. Kwa lugha ya mwilini ni mdanganyifu, sawa sawa, eh? Pale kwenye bustani ya Edeni alikuwa Adam na Hawa, alafu na nyoka. Nyoka akawadanganya Adam na Hawa, alafu wakaanguka. Kwa hiyo ukiona unang'atwa na nyoka, ujue kuna wanao kudanganya. Kuna watu wamefanikiwa kukudanganya, na bahati nzuri nimefahamu na nimewajua. Naelewa vizuri, eh? Nyoka, tafsiri ya nyoka kibibilia. Hebu tuangalie tena na Ufunuo wa Yohana kwa haraka tu, ili angalau tu Ufunuo wa Yohana 12 sura ya 4, 12 mstari wa 4 anasema hivi, na mkia wake, anasema nianzie mstari wa 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Umeona, eh? Kwa hiyo kazi ya nyoka ni kuwaangusha watu wa Mungu. Umeelewa vizuri, eh? Akisema nyota, nyota ni watu wenye vyeo. Niliwaambia, eh? Tafsiri ya nyota ni mtu mwenye hadhi au cheo fulani. Kwa hiyo ukiona nyoka yuko mahali fulani, kimwili kuna mtu amekuja kudanganya kwenye maisha yako. Yaani ukiota kabisa una nyoka, ujue kuna mtu au kuna watu wapo kwa ajili ya kudanganya ili muanguke. Sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Lakini hawa wanafunzi walikuwa wanaua nyoka. Kwa nini? Kwa tofali. Tofali ni nini? Watumishi wa Mungu. Sasa kanisa si jengo hili, yaani kanisa ni kusanyiko, nini ni shamba, kusanyiko, jengo manake ni watumishi wa Mungu ndani ya kanisa. Kwa hiyo Wakristo wanashirikiana na watumishi wa Mungu kumuua nani? Kuua nyoka, yaani kuondoa uovu katika nchi au katika mtaa au kwenye familia. Mimi ni tofali, nyinyi ni wanafunzi. Umeona? Yaani nyinyi na mtumishi wenu hapa tunashirikiana kumwondoa nyoka. Wapi? Kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye kanisa, mtaani. Lakini kuna mahali mtumishi wenu akawa kama amevutwa paa pasipo kujua, alafu nyoka akamvingira mkono wa kulia, alafu akagonga mkono wa kulia. Ni nini nasema? Ni kazi, si ndio? Mkono wa kulia si wa kazi? Eh, maanake ni katika utendaji. Upi? Utendaji gani? Upi? Huku nilitoa pesa, uchumi. Umeona, eh? Sasa ngoja nitafsiri maana ya ujumbe, alafu leo tutaomba hapa, alafu nitashauri mwishoni kwa nchi na hapa pia. Kuna uovu unaendelea kwenye nchi yetu hii, kuna wadanganyifu wameingia. Ukiwatazama katika mwili ni kama watu wazuri sana, lakini ni nyoka. Naongea kinchi, na bila kusahau tupo kwenye kipindi cha nini? Cha uchaguzi. Tuko kwenye kipindi cha nini? Cha uchaguzi. Hata juzi nimesikia mahali fulani watu wanachukua nini? Fomu. Bwana anaambia kuna nyoka wako barabarani. Barabara, njia ni mpango. Nafikiri kuna muda utasoma Mathayo 7:4, Mathayo 7:14 hadi 15. Kuna nyoka, watu wanakuja kwa njia ya nini? Ya udanganyifu. Madhara yake ni makubwa sana, ni makubwa sana. Kuna watu, okay, watu watalia, na hawa nyoka wamezuiliwa na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo sisi tulio Wakristo Tanzania tuwasikilize watumishi wa Mungu wanavyosema vizuri. Hebu niondoe ujumla, mnisikilize ninachosema. Hebu hapo nijiongee mimi, mnisikilize ninavyosema. Lakini kuna watu ninawafahamu, akili zao zipo kwenye pesa kuliko Mungu. Akili iko wapi? Kwenye pesa kuliko Mungu. Hiyo tamaa ya pesa mliokuwa nayo, mtakuja kuwapoteza watu wa msaada wenu, mtakuja kuwapoteza watu wa msaada wenu kwa kuweka pesa mbele au kwa kupenda pesa. Ndio pale mtumishi pale amegongwa, anaambia watu jamani, pelekeni hospitali, anatoa pesa, maanake anawaombea watu wawe na nini? Na pesa. Wanamwacha mtumishi, wanashika nini? Wakati hali ni mbaya. Naongea kwa lugha fulani ili watu wengi wasielewe. Yeye nafikiri ninyi hapa mnaelewa, si ndio? Ninyi hapa mnaelewa, sababu hapa tuko na duniani huko. Sisi tulioko hapa nataka tuelewe vizuri, ila naongea kwa jinsi hiyo. Ni watu wa okay, acha nisiseme ambacho nimeonyeshwa. Narudia tena, kuna nyoka watumishi wa Mungu tumefanikiwa kuwafanyaje? Kuwabana, tumefanikiwa kuwazuia, lakini hawajafa, hawajafa. Kuna watu ni waongo waongo pale kazini kwako, mtaani kwako, kanisani kwako, kwenye ndoa yako, unadanganywa danganywa. Mimi mtumishi wa Mungu nimekusaidia kwa sehemu uweze kufahamu kwamba huu ni uongo, lakini ule uongo haujatoka bado, ila upo. Kuna watu hapa mtaani hapa wanajifanya kana kwamba wanamtaka Mungu, Mungu wako wewe, lakini kiuhalisia hawana idea na Mungu wako. Wanakuchunguza wewe ili wajue watakupigaje. Sasa watu wengi hapa tuko hivyo, tuna watu makwetu, tuna majirani, tuna waumini wenzetu, sawa sawa. Wengine kabisa wako katika roho na kweli na Mungu, wengine wanataka wakujue wewe ili wajue wanakudhibitije. Unanisikia vizuri eh? Nataka mnielewe, nataka mnielewe vizuri. Tuko na hali ambayo ni mbaya. Nimeona usiku wa kuamkia leo, kuna baadhi ya ndugu zenu, sio wote, sio wote, narudia, sio wote. Kuna baadhi ya ndugu zenu Wana roho ya nyoka, yaani ni wadanganyifu, wanakudanganya ili muwe pamoja, lakini kiroho hamko pamoja, hamko pamoja. Oh, sijui naongeaje hapa. Hata leo tu, hata leo jioni tu hapa kuna katukio kametokea sasa hivi tu, muda sio mrefu. Bahati nzuri pia niliongea pia na mke wangu nikaambia, bana, hebu hapa kuwa makini. Muda sio mrefu tu mama akiwa ametoka kidogo, kaudanganyifu kametokea fulani hivi, ningekaruhusu tayari ingeniletea mimi matatizo kwangu mimi na kwa familia na kwa kanisa na mpaka kwenye ile eneo. Nimelifuta sasa hivi hapa, umeona tumechelewa kuanza hapa, nimeondoa sasa hivi, yaani nimelikata sasa hivi hapa. Nyoka, narudia tena bali tuna nyoka, maana sikujiona mwenyewe, nimeona mimi na wenzangu na wanafunzi, alafu nyoka wapo, ila tu tumewabana, yaani amebanwa kama mgongo hivi, kwa hiyo wako tu hivi, yaani hawasogei, wako tu hivi, lakini hawajafa. Wanafunzi wengine wakawa wanafanikiwa kuua kabisa, wanamshika wanampondea pale kwa mtumishi pale kwenye nini ile tofali, anampondea hapo hivi kwenye tofali. Manake mwanafunzi anasaidia nani na mtumishi fulani kuua. Tushirikiane, sawa eh? Msiwe wasiri wasiri, msiwe wasiri wasiri. Kuna vitu mnishirikishe, kuna vitu nyinyi hamwezi kuona, kuna vitu hamwezi kuona. Jamani, hii dunia hakuna jambo jipya, sawa? Kuna vitu wewe unaviogopa hivi, nikiambia mtumishi itakuwaje? Hakuna jipya. Haleluya! Hata pia hapa kanisani kuna watu pia wanadanganya. Hata jana Jumapili naangalia watu hivi, na mbona kuna watu yani ile roho ya udanganyifu, naona kama kuna vitu watu hapa wananificha. Ni kweli wamemfuata Mungu, si ndio? Lakini mbona kuna vitu naona kama mbona kuna vitu jana imebidi niombee watu rehema hapa, simlisikia? Naombea watu rehema hapa, si wote, lakini naona kuna vitu yani, kuna visiri vinaendelea. Jamani, mimi hata ni mtu ametoka kuzini huko akaja hapa, najua yani, naelewa, najua kabisa huyu, yani naelewa. Ndio nyinyi mnaweza msijue, lakini mimi nichaka tu hapa mbele hivi nikakucheki hivi, najua. Nafikiri hata wewe utakuwa shahidi mzuri sana. Kuna mama mmoja kuja mgeni hapa, tulizungumza, lakini alipoingia tu hapa nikasemaje, huyu mama kuna ana shida 1 2, si ndio? Nikamwita hapa, tulizungumza wewe? Hapana. Haraka kama njoo, njoo, kuna kitu hiki hapa, hiki nakiona kiko hivi. Mungu amenijalia kuona, yani mimi nikuangalia tu hivi najua, yani naelewa. Mengine sitaki kuyazungumza. Kama jana kuna waliozambika jana. Eh, tunapambana tukae sawasawa. Eh, wengine wanafanya vitu vingine vya udanganyifu, wanafanya vitu vya vibaya viovu. Mimi nasema hata kama sitafanikiwa kuwaokoa wote, lakini hata kama nikiokoa hao wawili watatu, si sawasawa tu maana wokovu si mtu mwenyewe mm. Hata kama nikishindwa kuokoa wote, basi at least angalau watu hapa Huduma ya Kristo hapa hawajasimama sawasawa.
Watu huduma ya Kristo Arusha hapa watu hawaja tena kama jana, hali ndio ilikuwa mbaya mbaya kabisa. Mwingine kumwangalia unasema huyu ametoka kufanyaje? Ametoka kuzinzika huko tena na mwenza wa mtu, yaani sio na mwenza wa mtu jana. Sitaki kusema ni huyu au ni yule au kabisa. Jana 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 jana, wiki hiyo hapo katikati hapo, mwingine amepeleka uchafu mahali fulani hapa hapa jana kabisa, nimeona ipo hapa, ipo kwa kutumia roho ya nisiseme, maana nikisema hapa mtajua, maana wengine tayari hapa Mungu amefungua macho ya roho, mnaelewa haraka haraka, nisiseme. Haleluya! Sasa Ibilisi ana akili. Ibilisi ana nini? Ana akili, anatafuta kuwaangusheni, anatafuta kuwaangusheni watu. Tukae nini? Imara. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini sijui nisemeje, yani nataka muelewe kwamba unapokuja mbele za Mungu, nyooka, nyooka, nyooka. Na kusaidiaje sasa kama tu hapa tu unanidanganya hapa tu, hapa tu madhabahuni, hata huogopi. Mimi ni Steven Jacob, sawa eh? Mwanadamu mwenzako, nikishakaa hapa mbele hapa, mimi sio mwenzio tena, sio mwenzio tena, sio tena mtoto wa Masesi. Ah, ah, hapana. Tayari kuna jinsi Mungu hapa ananitumia, kuna namna fulani Mungu ananitumia hapa kuwasaidieni, kuwabeba. Kamwambia tu Neema, kamwambia enda kae. Sasa hebu ona kama ile pale tayari nini, unaona eh? Tayari nyoka yule danganyifu tayari yule tayari kabisa, yani wawazi wawazi. Tunafikaje hapo? Na mtu hapo anataka Mungu wako amsaidie. Je, huyo Mungu wako ni udanganyifu? Hapana. Oh, we. Mungu hatuponyi kwa njia zetu sisi, ndio anatuponya kwa njia zake. Ni bora hata kama jambo hilo umeona labda ni bora ukaliombea excuse eh? Kama mtumishi tutaongea, si ndio? Eh, au mtumishi, naomba unipe muda tuzungumze, si ndio? Eh, Mungu amenipa kuona jamani, Mungu amenipa kuona, Mungu amenipa kuona jamani, Mungu tena kipindi hichi Mungu ameniongezea zaidi. Sasa hivi sio mpaka nilale sasa hivi sio mpaka nilale niote. Sasa hivi kuna jinsi Mungu ameniongezea kwa macho tu hivi, sometimes hata pia sio kwa macho, kwa kusikia tu hivi ndio najua nini kinaendelea. Sasa hebu niambie, nyoka anaingia mpaka wapi? Kanisani, anaingia mpaka kanisani, tena kwa waumini, kwa waumini. Yaani mimi ninapangwa na watu, watu wananipanga. Mpaka sasa huyu mtu kweli amenipigia simu nimsaidie. Sasa hapa namsaidiaje? Namsaidiaje? Mbona tena anakuwa muongo muongo? Naambia bana basi ene, sawa. Mungu tu akutangulie basi. Kwa hekima tu wala tu utaji faraka na ugomvi. Ukiona mpaka watu nimewaambia waingie kwenye mtandao audio video huku, hao watu nimepima sana. Nimepima sana. Ukiona mpaka nimeingiza watu huku na watu kwenye audio na video, hawa watu nimepima sana, nimeona ndio nimeingiza huku, wengine nimetoa kabisa. Mimi naongea haya, safari yetu ni si moja eh? Ya kwenda wapi?
Hakuna mbinguni. Hebu naomba leo tuombe kama nilivyoona, tushughulikie nyoka barabarani. Sawa sawa, eh? Kwenye mipango yetu. Kuna watu kabisa wana matatizo makubwa. Ilifaa hata leo wawepo hapa hii jioni. Ilifaa wawepo hapa hii jioni. Hawapo. Na msikumbushe mtu, sawa sawa, eh? Msikumbushe mtu. Wewe ambaye umepata neema ya kuwepo, endelea kuwepo, usikumbushe mtu. Hii vitu ni mtu afanye mwenyewe, sawa sawa, eh? Usikumbushe mtu. Watu wana matatizo, wananyoka barabarani, lakini huyu Mungu ameweka kiporo. Kuna siku moja bana, hebu tu hapa wachekeshe. Kuna ndugu mmoja alikuwa ana matatizo, tukaongea vizuri tu, tukapanga tufunge kuombea mambo yake. Ni nyuma kidogo tu hapo. Sasa siku mtoto wangu tuko mjini, nikasema hebu nipite hapa nichukue angalau kanyama nipeleke wapi? Nyumbani, ili jioni nifanyaje? Nitumike hapo kwenye mambuzi hapo. Mmeongea mfunge, si ndio? Ana sinia la nyama ya mbuzi na anakula. Alafu kwamba eti hapo tumebeni, mimi nakaa njaa. Nakaa njaa kabisa, tumeongea tufunge, na mkuta ana sinia la mbuzi na hivyo anasusia na nani na grandma anasusia. Ngambia niagizie na mimi lete mguu wangu, oda ya kwake, oda ya kwake, tule nyama, tule mbuzi, tule mbuzi. Wewe umeamua tule mbuzi, maana shida ni ya kwako, si ndio? Tule mbuzi. Nikachukua mguu wangu wa mbuzi pale, nikakukata vizuri, baba haya dada atalipa huyu hapa. Nikaondoka. Kipindi niko huko chini huko KKT huko. Nikabeba mbuzi yangu peleka nyumbani. Kana nikala, mtumishi sana ongea. Hata wewe pia unafanya ukaomba mwenyewe, endelea. Endelea tu, endelea tu vizuri. Umeona eh? Nyoka. Nyoka. Sasa ndio Wakristo wa leo wako hivyo. Mtumishi, nimefunga, njoo angalia uhalisia. Hajafunga, hajafunga, hajafunga. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Tusimame tu. Haleluya. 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 Sema nakataa roho ya nyoka kwa jina la Yesu. Nakataa sumu ya nyoka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema, ee Yesu, fungua macho yangu. Huyu nyoka akija niweze kumfahamu, lakini niweze kumuondoa. Ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kumuondoa nyoka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nipe nguvu na uwezo wa kumuondoa nyoka kwenye uchumi wangu, kwenye kazi yangu, kwenye afya yangu, kwenye familia yangu, kwenye kanisa, katika nchi yangu. Sema, roho ya nyoka ninakuondoa, toweka kwa jina la Yesu. Wewe nyoka unayenifuatilia, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, sema toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Basi endelea kuomba, fukuza nyoka, fukuza, fukuza, omba kumaanisha katika jina la Yesu. Oh, mandarabasika ye mama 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 mama, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka unayenifuatilia, unayefuatilia kanisa, unayefuatilia nchi, unayefuatilia uchumi wangu, unayefuatilia watoto wangu, wewe nyoka, wewe nyoka unayefuatilia wanafunzi wa Yesu Kristo hapa huduma ya Kristo, wewe nyoka unayefuatilia kanisa na kuamuru sasa, toka, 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 toka.
Omba, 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 fukuza, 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 fukuza katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya nyoka toka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema, ninafunga kila mlango niliyoufungulia nyoka akaingia. Sema, nafunga mlango wa dhambi niliyofanya kwa kujua, pasipo kujua, nikaruhusu hawa nyoka. Sema, siku ya leo nafunga huo mlango kwa damu ya Yesu. Sema, kila mlango wa makosa niliyokosea yakaruhusu nyoka kwenye familia yangu, ndani ya kanisa, kwenye uchumi wangu. Sema, siku ya leo huo mlango wa kukosea ninaufunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu funga, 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 funga. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Baba Mtakatifu, nafunga huo mlango. Yamkini kuna mlango nimefungua pasipo mimi kujua. Yamkini Bwana, kuna mlango nimefungua kwa makosa au kwa dhambi. Oh Bwana Yesu, naomba sasa kwa neema yako, huu mlango ninaufunga leo, naufunga leo, naufunga sasa, naufunga leo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nafunga huo mlango, huo mlango ambao umeruhusu mimi kuumwa, umeruhusu mimi kuharibikiwa, umeruhusu. Funga, funga, funga huo mlango ambao wewe umeruhusu shida, na ufunga leo. Huo mlango ambao umeruhusu magonjwa, na ufunga sasa kwa jina la Yesu. Hebu omba tu, funga, funga huo mlango, funga, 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 funga. Kamanda rabasika yekesheterianda rabasika mantorianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nafunga huo mlango, na ufunga sasa, nafunga leo, nafunga sasa mlango wa magonjwa, mlango wa uchungu, mlango wa mateso, mlango wa maanguko, nafunga sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, nakataa kuanguka, la sitoanguka kwa jina la Yesu. Sema, nakataa kuanguka na sitaanguka. Sema, kanisa halitaanguka. Sema, taifa langu halitaanguka. Uchumi wangu hautaanguka. Sema, afya yangu haitaanguka kwa jina la Yesu. Nakataa kuanguka kwa jina la Yesu. Hebu kataa, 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 kataa. Omba ukimaanisha Mungu anasikia. Omba ukimaanisha Mungu anasikia. Kataa, usianguke, usianguke wala usiangushwe, usianguke wala usiangushwe. Rama mama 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 mama. Omba, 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 omba. Maana huyu nyoka dhamira yake ni uanguke, dhamira yake ni akuangushe. Hutaanguka, hutaanguka, hutaanguka. Hapa hataanguka mtu. Bantorianda rabasika ye manda rabasika, ninakataa kuanguka oh, katika dhambi, katika uchumi, katika afya, nakataa kuanguka. Oh, nakataa leo kanisa la Mungu kuanguka, nakataa kanisa kuanguka, nakataa nchi kuanguka. Maana rabasika reketerianda rabasika, kataa, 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 kataa. Ye manda rabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, Bwana Yesu, naomba nibadilishe nami nibadilike. Bwana Yesu, naomba unibadilishe nami nibadilike. Sema, afya yangu ibadilike iwe njema, uchumi wangu ubadilike uwe mwema. Bwana Yesu, nibadilishe, nibadilishe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana kubadilishe. Mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu, maana yeye anajua, anajua ni wapi ubadilishwe, anajua kabisa ni eneo gani ubadilishwe. Bwana nibadilishe. Oh, manda rabasika sheke manto rianda rabasika. Bwana nibadilishe, badilisha kanisa lako Bwana, tubadilishe, tubadilishe Bwana, tuondolee mabaya, tuondolee mateso, tuondolee shida, tuondolee dhiki. Manda rabasika sheketerianda rabasika manto rianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, familia yangu inabadilika, inabadilika. Mke wangu, watoto wangu wanabadilika, wanakuwa wema kwa damu ya Yesu Kristo. Kanisa linabadilika kwa jina la Yesu. Oh, kwa damu ya Yesu, nchi ya Tanzania inabadilika kwa jina la Yesu. Manda rabasika sheke mantoriana rabasika, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kubadilika leo, ubadilike, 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 badilika leo, badilika, badilika, badilika. Banda rabasika ye mashantorianda rabasika manto mande mande riando rabasika, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo. Kaa kimya, alafu funga macho yako niombe sasa. Haleluya. Baba, naomba sasa kwa ajili ya watumishi wako tulioko hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video na kule YouTube. Bwana Yesu, tuko mahali hapa kufanya kazi yako, tuko mahali hapa Bwana Yesu kukuinua wewe. Bwana, naomba sasa ukaachilia hatua za kubadilika. Watu wako e Bwana wabadilike sasa, watu wako e Bwana wabadilike. Wewe ndio ambaye unaweza kubadilisha hizi ndoa zetu, hizi familia zetu, hizi afya zetu. Bwana, wewe ndio mwenye uwezo wa kutubadilisha, wewe ndio mwenye nguvu ya kutubadilisha. Bwana, utubadilishe. Yesu, tubadilishe, tubadilishe Bwana Yesu, tukuone wewe, tuone wewe, tukuone wewe, katika jina la Yesu Kristo. Kila nyoka aliyepandwa katika nchi ya Tanzania, aliyepandwa kwa ajili ya kanisa, aliyepandwa kwenye uchaguzi, nyoka wote Bwana leo simama, anza Bwana Yesu, ninakuruhusu kwa mamlaka zako ulizonipa hapa duniani, ukasema ya kwamba mkifungua dunia Bwana itafunguliwa hata mbinguni. Nami siku ya leo nafungulia malaika katika nchi hii sasa, wakaondoa hawa nyoka wote, nyoka wote. Bwana, ondoa hawa nyoka, ondoa hawa nyoka, ondoa hawa nyoka. Masha kantoriana rabasika. Bwana, shughulika na hawa nyoka wanaosumbua ndoa zetu, wanaosumbua hawa watoto wetu, wanaosumbua uchumi wetu, wanaosumbua kanisa, wanaosumbua akili zetu, wanaosumbua afya. Bwana shughulika leo, Bwana shughulika, shughulika Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba neema yako sasa ikatufunike siku ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba tukae. Haleluya, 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 haleluya. Ninaomba nitoe ushauri, naomba nitoe ushauri, naomba nitoe ushauri, naomba nitoe ushauri. Sikutaka kuongea, lakini naomba niongee, naomba tu niongee, kwa sababu jambo hili ni la Mungu. Waumini wa kanisa la mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima, mnisikilize, mimi nawashauri, na mimi ndio mtumishi wa Mungu kama alivyo baba yenu na watumishi wengine wa Mungu wa kweli hapa Tanzania. Mnisikilize, kuna vita hampaswi kupigana nyinyi. Kuna vitu Mungu wenu ndo anatakiwa adhihirike sasa. Mimi nawashauri, na ushauri sio amri, shauri sio amri. Mungu wenu anatakiwa aonekane. Msimwambie Mungu aingie vitani na nyinyi mmeingia vitani. Kuna wakati wa kuzungumza, kuna wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kurusha mawe na wakati wa kukusanya mawe. Huo sio wakati wenu wa kurusha mawe. Tulieni, mwacheni Mungu mwenyewe atajidhihirisha kwenye hilo. Kabisa ni kweli, naelewa changamoto ambayo mnaipitia ya kiibada, lakini hebu acheni. Jana nimeona kuna mtu amepigwa kitu kichwani hapa, damu zinafanya zinachuruzika. Nimeona jana wamekamatwa watu 52, wamewekwa wapi? Ndani. Si jambo jema kwa kanisa, Sisi Mungu wetu hatumpiganii, anajipigania mwenyewe. Tusiwe kama watu wa dini, maana watu wa dini wao ndo wanapigania dini, Mungu wao wanampigania. Sisi Mungu wetu anafanyaje? Anajipigania mwenyewe. Ya nini nyinyi mpigane? Mmefungiwa kanisa, rudini, tulieni. Kuweni kama nabii Isaya na Uzia. Wengi mnajua ishu ya nabii Isaya na Uzia ilikuwaje. Kuweni vile. Mnafahamu ishu ya Danieli na Nebukadneza ilikuwaje. Mnajua kabisa Waisraeli walipochukuliwa utumwani kule ilikuwaje. Tulieni. Naona waumini wa Gwajima wanateseka, mama wanateseka. Kuna ambao walishikwa 82, nafikiri ni 82 kama sikosei, ila kama nimekosea tu mtanirekebisha, maana hii takwimu hii haina uhakika. Nilisikia kwenye mitandao 80 au 82. Jana nimesikia kama 52 hivi wengine. Sija. Nimesikia 80 waliachiwa. Ndio. Sasa ona kama hao wengine tayari wameachiwa jana, wengine pale wamechukuliwa. Na pia mimi nimuombe mtumishi wa Mungu Gwajima, waambie hawa watu watulie. Toa tamko, hawa watu watulie. Ufalme wa Mungu duniani, Mungu anapigana mwenyewe. Hivi kabisa Mungu ameshindwa kabisa kushughulikia hili jambo mpaka nyinyi muingie barabarani kweli? Mungu hajashindwa, hajashindwa, hajashindwa. Kuna watu wanapewa muda wa toba. Nyinyi msiingie, msiingie hii issue, hii issue ni ya Mungu, msiingie. Vita ya Mungu nyinyi msiingie. Sisemi hapa kuwatuliza. Mimi namjua Mungu, mimi namuelewa Mungu, namjua Mungu anavyotenda. Kwa mimi nawashauri tu, nilitaka nisizungumze, lakini mpaka jana nikaona yule bwana damu zinamtoka hivyo, wanakinga na nani na kitambaa hivi. Naona wamama wanachukua, wanabebwa kwenye nini ile wanapelekwa. Alafu baba amekaa kimya, ametulia, amekaa kimya, sijui amejifichia wapi, lakini amekaa kimya. Watoto wako wanachukuliwa, baba amekaa kimya. Hapana, hapana. Mimi siwezi kuona hapa wanangu hapa eti kumekuja hali hatari alafu nikae kimya na haiwezekani. Yaani mimi naomba tu niseme tu kwa hili ambalo naona linaendelea pale, sio hata kama kanisa hili litafungwa sasa hivi, kuna wakati litafunguliwa tu, maana kanisa la Mungu huwa halifungwi. Warumi walifunga nini? Walifunga Ukristo. Leo hii upo, upo leo, upo, utaendelea tu. Madhabahu haifungwagi, haifungwi. Kwa hiyo msipambane na serikali. Mtumishi huyu unajua baada ya kutekwa ujasiri umeondoka. Ndivyo watu wataongea hivi. Jamani, namjua Mungu. Mimi nilikuwa na wakati wa kuongea, nimeongea nimemaliza. Hata juzi nikaona kuna rafiki yangu mmoja anasema sasa mmekaa kimya. Nimeshaongea nimemaliza. Nimeshaongea. Rafiki yangu nani yule kule Morogoro, nani yule? Yule Nabii Musa yule Bonifasi. Kwamba sasa wamekaa kimya. Nimeshayaongea. Mimi nimemaliza. Kuna wakati wa kuzungumza na kunyamaza. Nimeongea miaka miwili na ngapi? Miaka miwili na nusu. Nimeongea yote mfululizo. Namtia mtu mafuta mfululizo. Ni wakati wa kunyamaza, Mungu atende sasa. Na nyinyi nyamazeni. Jamani, Mungu wetu ni Mungu aliye mkuu na hajawahi kushindwa. Wanashikwa wale mama kabisa, naona mama wale wanashikwa, wanapakiwa kwenye ile PT, wanawekwa huko. Wanawekwa, wanapelekwa. Mwingine anapigwa, mwingine anashikwa tena anavutwa, anaburutwa. Wewe umeona wapi? Yesu mwenyewe wakati ule wa kushikwa, ilikuwa wanapigana, si ndio? Petro alitoa upanga, akamtoa mtu sikio, sha, akamwambiaje? Rudisha upanga. Vita yetu sio nini? Sio ya mwilini. Akamwambia, Petro acha, acha, si sio hivi. Sasa nyinyi mwaenda kule mnapigana. Rudini nyumbani, kwa sababu sisi Hatuabudu eneo, hatuabudu jengo. Mungu ni roho, tunaabudu katika nini? Katika roho. Mambo yale ya eneo ya hema, hekalu, ni ya huko. Leo ni katika roho. Mimi ni ushauri wangu uchukueni, utawasaidia. Mkipuuza haya mateso yataisha na mnazidi kuchelewesha. Acheni, tulieni kimya tu, tulieni kimya tu, heshimuni tu hii mamlaka, si ndio? Heshimuni tu, heshimuni tu, maana kila mamlaka Mungu anaweza akaruhusu, si zote Mungu anaweka zingine, Mungu afanyaje? Anaziruhusu tu, haweki yeye, ila anaziruhusu zipite tu kwa kusudi. Kwa hata hii pia imeruhusiwa kwa wakati huu. Heshimuni tu, alafu mtulie, alafu muone Mungu atakacho kitenda. Huu mimi ni ushauri wangu tu mzuri, uchukueni, alafu utawasaidia. Bwana asifiwe sana. Na sisi wengine tulioko hapa Arusha kwenye video, audio na kule YouTube, tumtii Mungu. Bwana akikwambia jambo fulani, hebu tulitii, hebu tulitii. Tutaongea kesho. Funga macho yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hapa Arusha, watu wa audio, watu wa video. Bwana ukawabariki watu hawa, Bwana ukawashike mkono usiku wa leo. Bwana Yesu ukatufunulie yale ambayo tuyajui, lakini pia malaika akumbushaye atukumbushe yale yote ambayo Bwana usiku huu utatuambia. Bwana, tukuone wewe, tukufurahie wewe. Neema yako Yesu Kristo itufunike kwa damu ya Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Kesho ni siku ya mwisho ya maombi yetu haya. Kesho siku ya mwisho kwa kabisa, utaandaa kabisa na sadaka yako ya shukurani kwa ajili ya maombi haya siku 30. Alafu kesho nitatoa neno. Kama kuna kuendelea nitaongea kesho. Nasubiria usiku nisemeshwe, sababu pia nimekuwa nikiomba kuhusu, je, Bwana niendelee au hivyo. Kwa hiyo nafikiri kesho nitaongea vizuri, sawa sawa, eh? Basi Mungu abariki sana, muwe na usiku mwema mpaka tena siku ya kesho, muda na wakati kama huu.